Umetumwa nchini na habari ambazo zina trendi sasa hivi ni kuhusiana na dada yako Esma bwana. Amepiga tukio, sijui umeliona.
Fani Esma.
Bwana Esma ameposti kwenye Instagram yake aliyekuwa mume wake kama anapigana mabusu na mwanamke mwingine kwenye gari, na ameposti kwenye Instagram yake kwa kuwatakia kila la heri.
Esma ni dada yetu na ndio dada wa familia, na Esma anajua nini anafanya, na sisi kama mabraza wake na familia wa Esma, kwanza huwa tunamwombea dua awe na furaha.
Sasa
Kwa sisi kama makaka mabraza wa familia, Esma akiwa na furaha yake yoyote, sisi aje tutampokea, na akiwa na furaha yake sio furaha, sisi tunamheshimu pia. Yeah, that's my sister.
Kuna namna mkubwa mtakuwa kama amewakwaza pia kwa alichokifanya, kama amemvunjia heshima sana.
Sisi hajatukwaza kwa sababu kwanza ndio dada yetu mkubwa na tunamheshimu sana Esma, na anawajua watu wengi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana familia yake, ana mji wake, ni mzazi, ana watoto wakubwa. Kwa hiyo akifanya jambo Esma akurupuki. Na timu ya Wasafi huwezi kuikwepa. Kuanzia uwekezaji, kusaidia watu, kupeleka watu mjini. Mimi nasikia furaha sana nikiona wasanii wametoka wako wanasaidia watu wengine huko, sisi tunafurahi.
Sasa
Watu kama sisi tumewasaidia wasanii wengine na leo wanaimba na wasanii wengine, sisi tunafurahi sana. Nikiwa kama mzazi, brother, nafurahi sana sana.
si ndio? Okay.
Yaani usiweke chuki, unafurahi sana.
Sasa
Yaani mfano umezaa mtoto afu mwanao yuko sehemu kafaulu, afu anawasaidia wengine, unajisikiaje?
Jisikia furaha.
Furaha kubwa sana.
Si ndio?
Ya, nasikia furaha kubwa sana.
Hiyo nyimbo mlikuwa mnaisikiliza China ya Harmonize na Alikiba. China alikuwa anasikia.
Na tunasikia tunafurahi sana kwamba mmoja ya shabiki mkubwa wa WCB ni Alikiba. Maana anafuatilia sana wasanii wetu wanavyoanza wakiwa chini, tunavyowakuza, tunawapiga msasa, kuwapangia nyumba, kununua nguo, video kali, kuwapeleka mjini, kuwasapoti wakiwa wakubwa, wakitoka tu anawakimbilia anawaomba. Blaza, kolabo. Sisi tunasikia raha.
Kwamba Ali ndo anaomba wasanii wa Diamond.
Sasa mkubwa wewe unajua yeye alipo kiburi chake. Sasa nani anaomba? Wewe sasa. Anaomba nani?
Mimi tunakusikiliza wewe sasa.
Kamwombe Ali kitu. Kaombe Ali kitu. Kaombe Ali kwa kitu. Haiwezi kukusaidia, lakini uzuri ni yeye anaomba, na akiomba anasaidiwa. Ukiimba na Harmonize ni WCB. Ukiimba na Rayvanny ni WCB. Ukiimba na Mbosso ni WCB. Kubali kataa, ile ni damu, fedha, uwekezaji wa Nasibu Abduli Platinum DD3 Modi Mwanadeni. Balaa kabisa, International Master. Ndio maana juzi msanii wa kwanza mkubwa wa kike Zuchu alivyoongea kwamba yule apewe
Umetaja na nimeona umepost ile.
balaa kabisa ile mkubwa. Ile akili kubwa ujue. Na kwa sababu gani Zuchu kwa sababu gani? Amesoma India. Kwa kabla hajapevuka kapanda ndege. Kwa hata akili yake tofauti na mtu ambaye hajapanda ndege.
Ndege.
Yaani ametulia vizuri sana, akaongea vizuri sana. Akaachana na yule ni mume wake, akaachana nao kwanza. Akaongea sasa kile kibiashara.
Okay.
Bro, uwekezaji wa muziki ni mkubwa sana.
Sasa.
Mimi nilikuwa naambiwa na Simba bana, inabidi hii ngoma fulani iende mjini. Tufanyeje? Tuna support. Unanunua bando, unaingia mtaani makelele. Lakini leo hii alhamdulillah bana, Harmonize kasimama kupitia nini? Timu ya Wasafi.
Bana.
Tunashukuru sana vijana wote wa Wasafi waliokuwa
Kwa pale Wasafi pale Harmonize anasema yeye katika video yeye amelipiwa video 9 tu. Wewe unasema mmewekeza na nini? Yeye anasema 9 tu akiwa WCB.
ka afu lingine kakatoa wapi? Kaitoa wapi lingine?
Yeye anasema yeye mwenyewe kwa hajiangalia.
Sisi sikaongea pale kuhusu Sala. Sasa yule Sala sisi tulimtupia.
Okay.
Sasa kwa mtaka mkubwa tukamwambia
Kumbe Sara.
Sasa kwa mtaka mkubwa. Sasa mkubwa sana akili nyingi. Mkubwa sio Mario ujue. Unajua ukiwa gentleman usikae sehemu ukajisifia eti unaongwa. Tukamwambia kwa sababu huyu anajitafuta, msaidie sana. Mkubwa huyu huko ana vyake. Wewe ulivyokaa na mkubwa hajakuelewa.
Sasa.
Tukampa.
Na mwingine tukampa tena ambaye huyo mtu alikuwa mtu wake Simba, tukampa tena ampeleke mjini. Wewe unamjua. Kwa hiyo mambo kama Diamond, unajua Diamond nafsi yake nyeupe, Wasafi ni rangi nyeupe, nafsi nyeupe, kanyoka sana.
Okay. Sasa.
Na ndio maana mimi mtu ambaye anaongelea kuhusu Diamond sio mimi huwa namshangaaga tu.
Kwa nini?
Ha? Hivyo unajua kwamba Madale nyumba ile ya gharama Diamond kapiga chini. Unajua hicho kitu?
Ndo nanipa hiyo sasa.
Kaipiga chini nyumba yote afu kajenga nyumba mpya. Alafu anataba.
Kimya.
Nyumba ya Tandale haimuhusu urithi wala mirathi. Kapiga chini kajenga mpya. Wewe huwezi.
Ila Issa, unasema Diamond kaamua kafungua nyumba kali huko Madale, kafumua nyumba kali. Harmonize anasema na nyumba 30 ujue.
Unajua kuongea ni issue wengine, vitendo ni issue wengine. Ili tukuone una fedha, ili tukuone umefanikiwa, tuone watu wako. Tuone?
Watu wako.
Mimi ukiniangalia tu smile yangu, mwonekano wangu, visa go and return, ndege, unajua sasa huyu Issa kafanikiwa. Inawezekana usikubali, lakini mwamba huyu yuko vizuri.
Sasa.
Sasa mimi pati yangu yote 80% kuna Diamond.
Eh bana.
Acha kabisa mtu. Na wapieni nyie, ukipata bahati ya kufanya kazi na Diamond, kama hujafanikiwa, maana yake wewe sikio la kufa. Nakwambia ukweli kabisa. Nakwambia ukweli kabisa.
Unajua kumsisitiza hiyo.
Ukipata bahati kufanya kazi na Simba, hujafanikiwa, wewe sikio la kufa.
Nani Issa? Unazungumza hivyo kabisa wakati Diva anadai kwamba ana miezi sijui 6 sijui miezi mingapi hajalipwa mshahara wake na Diamond.
Diva ni mwandishi wa Wasafi. Diva ana management yake. Ni wajuze issue moja ya kuhusu mabosi. Tajiri, pesa ya uwekezaji na pesa ya matumizi ni vitu hivi. Tajiri anaweza mishahara asiwape, lakini kwa tajiri anatoa, anakula bata. Usilalamike. Tajiri ana pesa yake ya yeye.
Na wasanii wengine wa hip hop kina Joh Makini, nani, Harmonize na Young Lunya. EP ya
Of course EP ya Mbosso ya Marioo nzuri na ana haki kujibrandi kama yeye, na hiyo ndio kazi ya msanii. Lazima Marioo ajibrandi afike ambapo atakapofika. Na sisi sasa hivi tunataka wasanii wawe wengi. Mbosso aende, Marioo aende, Harmonize aende, Alikiba aende, Rayvanny aende. At least kidogo afike level ya mkubwa Diamond. Kidogo afike.
Hata Ali hajafika.
Eh?
Hata Alikiba hajafika.
Unasema?
Alikiba hajafika.
Eh?
King Kiba.
Unasema?
Kwenye level za Diamond Alikiba?
Angalia watu wa karibu yake. Wajua shida kuelewa. Kufanikiwa kwa msanii, ukubwa wa msanii. Angalia bouncer wake, wapiga picha wake, watu wa karibu yake. Angalia tu ule muonekano wao. Utajua huyu baba bado. Sawa mkubwa. Sisi Wasafi kuanzia wanaopost Instagram kina Kim Kiando, sawa, Braves, kina Fumbwe, sawa, Beka Mipango, sawa, Ukimgusa Edisanto, sawa, Kadomomo, watu wote unaona sasa hawa wanaishi.
Okay.
Kwa kufanikiwa watu wako wa karibu wanaishi vipi? Mkubwa unafanikiwa watu wa karibu ndugu yangu.
Ndio.
Mkubwa. Wakubwa. Mnatumia akili gani? Wazee au ndo Afrika tena au AI?
AI.
Mtu aliyefanikiwa angalia watu wake wa karibu.
Ndio.
Mimi nawapenda sana bwana.
Issa, shukrani sana.
Mungu awabariki sana bwana.
Amina bwana.